Tulivyojiwekea ili kuleta maendeleo kwenu wananchi. Nalotaka kulisema nikiwa namalizia ni fedha nyingi zinazoletwa kwenye halmashauri. Ndugu zangu, tunapoleta fedha hizi nyingi kwenye halmashauri, hii haina maana kwamba serikali ina fedha haina za kufanya. Tunaleta fedha nyingi kuondoa changamoto zinazowakabili wananchi, changamoto za afya, changamoto za maji safi na salama, changamoto za elimu, changamoto za barabara kupitika, changamoto za umeme, changamoto kadhaa. Tunajua mahitaji ya wananchi ni makubwa, nasi tunajaribu sana kusukuma fedha halmashauri kwenda kutatua changamoto za wananchi, kwa sababu hawa ndio wenye fedha zao, hawa ndio wanaohitaji maendeleo. Tunapoapa na kushika katiba na kushika vitabu tunavyoviamini kwamba tutatumikia wananchi, maana yake ni kupeleka fedha nyingi halmashauri zikawatumikie wananchi. Kwa bahati nzuri, kila ninaposimama, pongezi kwa serikali kwamba kuna fedha nyingi zimeletwa. Niwaombe sana halmashauri, na nilisema anayetaka kujua rangi zangu achezee hizo fedha. Wapo waliotaka kujaribu na wameziona rangi zangu kwamba ni kijani na manjano, lakini zinaweza zikageuka pia zikawa rangi zozote zile nyingine. Niwaombe sana halmashauri, fedha hizi ni kwa ajili ya maendeleo ya wananchi, zitumieni jinsi zilivyokusudiwa. Msitoke mate kwa kuona mabilioni yanaingizwa kwenye akaunti zenu, ziende kule zinakotakiwa zikafanye kazi. Kazi moja kubwa ya serikali ni kuhudumia na kuondoa changamoto za wananchi, na ndicho tunachokifanya, ndivyo tulivyoapa. Kwa niombe sana halmashauri zetu, fedha hizi zikatumike ipasavyo. Kuna fedha za Uviko 19. Mwisho wa matumizi ya fedha zile ni mwezi ujao wa Juni mwaka huu. Tulipewa kwa miezi 9, mwezi wa 9 ni Juni mwakani. Hadi leo bado nasoma kuna vijitenda tenda vinacheleweshwa huko TAMISEMI. Vile vitu vya kuagizwa bado tenda hazijaamuliwa. Huu ni mwezi wa 5, mwezi wa 6 kesho kutwa. Sasa sijui waziri wa TAMISEMI huko hapa, naomba ukasimamie wale wote uliowakabidhi tenda za kuleta vifaa vya afya, tenda za mambo mengine, hata vifaa vya maji na mambo mengine, kawasimamieni. Bado nasoma kuna vitenda huko vinazungushwa, watu wanangojea rushwa, watu wanangojea wamege kidogo. Nendeni kasimameni. Matumizi ya fedha hizi mwisho ni mwezi ujao. Tusipolitimiza hili, kuna fedha ziko njiani zinakuja, lakini wanaangalia hizi tunazimalizaje. Wenyewe wanaita consumption capacity. Tusipovuka asilimia 90 hatutapata fedha nyingine. Ina maana uwezo wetu wa matumizi ni mdogo mno kuliko fedha tunayoiomba. Hatutapata fedha nyingine, na tukipata zitapunguzwa, tupewe kwa jinsi tunavyoweza kuzitumia. Niombe sana, au nawaelekeza au nawaagiza mawaziri, mwende mkasimamie matumizi ya fedha hizi. Zile ambazo ziko kwenye bomba kutemwa zipate kutemwa kwa wakati tuliokubaliana. Ndugu zangu wana Tabora, wana Uyui,
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit, na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi Namba 224 au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.